Nini ni mimi ndio baba Martin. Wazazi wa Mary mimi nataka tuongee na wao kinagaubaga, kwa sababu wao ndio nilipea mali, ndio hao watoto wetu washikane. Ndio maana nauliza wazazi wa Mary wako wapi?
Ungesemaje Mary? Acha kukasirika, najua hujakasirika. Najua wewe kuna ile kitu inakusumbua. Hata ukasirike ama ufanye nini, mimi simhurumii na Jeremia mimi.
Mato, na wewe mahali penye imefika, hakuna kubembelezana na Mary. Eh? Ebu kuwa serious, Mary ajue ya kwamba you are serious. Bado tunabembelezana na yeye ati Mary, wewe unasemako nini? Eh? Wacha kukasirika. Usimbembeleze. Ongea Mary ajue you are serious because ameanza kuwa mjinga mjinga wa mwisho. Anafikiria anaongea na watoto.
Mtajua vile mtafanya. Mzae, ungesemaje?
Juu nilipeleka mali kwake kwao, huyu ataenda takaa kwangu. Si wewe ni mtoto wangu na yeye ni mtoto wangu. Kwa hivyo acha kujifanya utaki Mary.
Sae, si ati Mato ndiye anakataa Mary. Hmm? Ni Mary ndiye amekuwa kigeugeu. Na hata huyo Mato hajamkana tu kwa sababu yeye ndiye walimpata na yeye mara ya kwanza kwa hizi videos. Lakini hata yeye angekuwa amesema hamjui. Na hata wewe ngoje tu utakanwa hapo tu saa hii tuone kama utaongea hiyo maneno naongea. Hmm? Wachananeni wazazi kuforce watoto wenu kuwa na ndoa zenye hawataki. Eh? Ukiona Mato amefika hapo hivyo amekuambia mimi na Mary naona nimechoka, wacha achoke, ni marriage yake, wewe usiingilie. Wewe pata kile Mato amekuletea hapo ndio ujue basi hiki ndio mtoto wangu ameniletea. Don't force love. Hmm? Ati kwa sababu ulipeleka mahari sasa utaki kuwa na hasara, wacha tu Mary akae hapo. Nakwambia siku ile utagundua ya kwamba ulikuwa na waste time. Maybe Mato atakuwa ameuliwa hata na hao wanaume wenye Mary anatembea nao. Hata Mary mwenyewe anaweza muumiza tu. Hmm? Kwa sababu anataka muondokee hii afanye usinzi wake wenye wanafanya. Wacha kuforce. Wacha Mato ajiamulie. Eh? Wazazi tafadhali, don't force marriages.
Mary hakuna mahali anaenda, atakaa kwangu na mkuje tuongee tukiwa chini.
Sawa baba, kama unaona ya kwamba Mary atakaa kwako ni sawa, lakini kwa Mato hakai. Mato amekataa, eh? Wewe unataka Mary akae kwako, utamuoa, eh? Kama Mato ameshindwa, utamuoa? Wacha Mato ajiamulie marriage yake. Vile aliamua akasema ni huyu Mary, akakuletea akaintroduce kama huyu ndio bibi yako, ndio vile pia amekuja akakwambia hai, nimeshindwa. Kwa hivyo usiingilie, wewe fata kenye mtoto wako anakwambia.
Hatuwezi tukaongea mbele ya watu kama hao. Hiyo maneno ni ya nyumbani, tukiongea nyumbani.
Kwa njia ingine mi nakulaumu Mato, yaani ukupea huyu mzee stori yote ndio umlete hapa. Hapa mzee ulimpea stori lakini amefika akakuruka. Hmm? Hawa ndio wazazi wenye tulikuanga nao, yani mzazi wangu alikuanga mkali nakwambia, eh? Unasikizana naye vizuri sana, akienda shuleni atakutetea. Mzee akishafika tu shule, headmaster amwambie mzee, huyu mtoto tumemfukuza hivi na hivi na hivi, wewe unasema ni nakwambia vile utarukwa. Eh? You will regret even bringing that parent there. Ndio same ni parent wa Mato ametoka tu kama wangekuwa wamesikizana Mato angemleta, eh? Lakini amefika hapo ameruka, anasema Mary akae hapo, eh?
Na usione kama amekaa hivyo unafikiria ni malaika. Si mtu mzuri.
Nikisema mkuja kwangu tuongee nyumbani, wakataa kwa nini?
Mimi siwezi kuja.
Ndiyo hivyo sasa, mzee huyo ndio Mary, eh? Umeona amenyamaza ukafikiria Huyu ana makosa, ndio huyo sasa. Eh? Nikapusi kalikuwa kameingiza makucha ndani, unakachezea, unakachezea, unakagwara, kamenyamaza. Ya, sasa kameamua kutoa makucha. Chwi! Ndio huyo sasa, sikiza kama bado utampenda.
Kwa nini mwanangu?
Sasa naweza kujaje kwako? Si mmeona nimenyamaza juu nimeshangaa.
Kwa nini tena?
Nimeshangaa tena sana.
Kwani kuna
Sababu naletewa mtu mwenye sijui.
Mzee, pata uhondo sasa, pata uhondo, ndio huyo. Hmm? Mary hakujui. Sasa kwako atakuwa anakuja kufanya nini? Ndio sababu nilikuwa nakwambia wacha Mato ajiongelee. Kitanda usichokilalia hujui kunguni mwake.
Nani?
Tena naambiwa nimuite baba.
Nani tena?
Sasa nyinyi mmekuwa wazimu ama mmekula nini? Wewe Mato unaniletea mzee hapa. Huyu si baba. Huyu si mwenye ulinionyesha mimi. Mimi mwenye ulinionyesha si huyu. Huyu simjui.
Ndio sababu nilikuwa nakwambia Mato, Mary si mtu wa kubembelezana na yeye. Eh? Sasa unasikia? Unasikia zile vitu anaongea mbele ya baba yako? Hmm? Mary mpeleke vile anataka apelekwe. Ebu imagine sasa sahi anataka akutafutie baba. Eh? Mwenyewe mwenyewe ataenda huko kununua aseme we enda huko na useme wewe ndio baba ya Mato. Na wewe ndio Mato aliniintroduce kwake. Mato upende usipende, utapewa ule baba mwenye Mary anataka.
Ndio kwa maana nimenyamaza, nimekimya juu sijai muona. Umemuokota wapi? Tena umemununua. Juzi umenunua wazazi, ukakuja hapa kusema ni wazazi wangu. Mimi wazazi wangu walikufa kitambo. Sasa umenunua tena mwingine, umemletea huyu stranger tena, eh? Sasa niambie nini hii unataka kuonyeshana? Ndio wewe mzee, ndio kwa maana unasema ati hii mambo isiongelelee hapa, ati turudi nyumbani tuongee. Hapa hakuna ukweli. Wewe si mzee wa kukuja kudanganya, unafaa uongee ukweli.
Nilikwambia nilikwambia huyu ndio atakukula, lakini kujeni nyumbani.
Ati tulimwambia nini?
Nilimwambia huyu atamkula, lakini mkuje tuongee nyumbani tusuluhishe. Huyu ni mwanangu, nilipeleka mali kwao, na mbona unakataa Mary?
Au ulipeleka mali?
Kwa hivyo mzee, ulikuwa umeona Mary hata before Mato amuone, eh? Ulionea hii mbali mbali. Unajua wazee hujua. Ukiona mzazi wako anakuambia huyo msichana si kwa boma yangu, ama huyo kijana hapana, nakwambia enda polepole, enda polepole na huyo mtu ujue ukweli, ndiposa uende uoleke ama uoe. Wanakuanga wameona mbali, walipewa kipako cha kuangalia ndani ya watu ama ndani ya familia. Sasa huyu mzee alikuwa ashaona Mary na akaambia kijana yake, kijana wangu, wewe unaona utakaa na huyu msichana? He, saa hizo Mato was in love. Kaambia babake, wacha mimi nisipooa huyu nakufa. Baba akasema sawa, ndio huyu kaa na yeye. Kumbe ndio saa hii sasa ana insist, anasema "Ulisema utakaa na yeye, wewe kaa na yeye, hakuna mahali anaenda." Eh, saa zingine pia kusikiza wazazi inakuanga mzuri, hata kama kuna wazazi wengine saa zingine they can push you to the corner, lakini sometimes pia kuwasikiza inakuanga mzuri.
Wazazi wako wako wapi?
Ati wazazi wangu?
Eh, na ndio
Nenda wa goja, nenda uwatoe kwa kaburi ndio uweze kufanya nini?
Ati nini?
Hizo pesa zenye mnasema mlileta, juu mimi wewe sikujui na mimi sikutambui.
Wewe Kwenye mlienda wazazi walikuwa wamekufa.
Mimi nilipeleka mama yake mali Na babake, kwa hivyo atuonyeshe
na babake.
Niko na swali.
Wazazi wako.
Wewe kwanza nafaa kukuita stranger. Niko na swali. Uliletea nani mali?
Babako na mamako.
Aha. Okay, uliwaletea?
Na tulienda na yeye.
Order, nyamaza.
Tulikuja na mzee.
Nyamaza. Umeleta mzee ndio akutetee.
Wewe Mary, kwani nimekula nini Mary?
Nasema Juu mahali nimefika sasa.
Mzae kani wewe huwezi vumilia. Wewe unaweza vumilia vita kama hii?
Unaenda kununua mtu akuje adanganye life. Wewe.
Tena hujui mzee.
Umesema ulileta mali, si ndio?
Eh.
Uliletea nani?
Babako.
Baba yangu.
Na ndio maana nimesema.
Hold on.
Kwani umerogwa Mary kusema ukweli?
Kuna kitu nataka kujua. Uliletea mamangu Mokorino ama si Mokorino ama baba ni Mokorino ama hebu elezea.
Kamerika kona kimbelembele yenye mimi sijapenda. I don't know what viewers you are going to say, but to be honest with you, I don't like Mary at all. Yani anafikiria anachezea akili za watoto. Akona Mary ni mnyama. Eh? Kwanza Mary, wewe tu ndio ulikuwa unatuambia ukioleka kwa Mato haukuwa Mkorino. Ulifika kwa Mary kwa Mato ukaamua kuwa Mkorino. Sasa wazazi wako walikuwa Wakorino ama wakuwa Wakorino? Tunataka kujua, lakini mi naona ni kama mzazi mmoja alikuwa Mkorino, mwingine hakuwa Mkorino. And even the reason why you decided to be a Mkorino after you are married, na hizo siku zote haukuwa Mkorino, it means ulikuwa mtoto msumbufu nyumbani. Haukuwa mtoto wa kufata dini. Ndio sasa kuoleka ukaona, ah, sinitulie kidogo, ndio ukaanza kuwa Mkorino na umeshaharibia Wakorino. Nakwambia hata kanisa Wakorino sijui kama watu wataenda kanisani juu everything imetolewa kwa tabia za Wakorino. Kama hii ndio tabia ya Wakorino kweli kabisa, basi mtu asiende kwa kanisa ya Ukorino. Umeharibia pastors wa Korino, umeharibia hata na wale washirika wa Korino, na naona ni kama wakupate na vile wananga mchezo wakutwange. Hey.
Na ulipata akina nani? Wewe kaa chini wewe kwa kwanza wewe ndio unaharibu.
Sasa tena unataka kunipiga mimi?
Hebu nieleze. Hold on. Nielezee.
Si mamako ni Mkorino na babako si Mkorino.
Aha.
Eh.
Nakwambia wewe umeonekana umenunuliwa. Wazazi wangu walikufa kitambo.
Na si hao ndio tuletea hapo wote
Walinunuliwa na Mato. Kwa hivyo pia wewe amekupanga. Hii ndio kazi yenye mnakuja kufanya.
Na sio umenipanga.
Mimi siwezi nikakupanga mimi. Ukiniangalia siwezi nikakupanga wewe.
Mato nilikuwa.
Kwa hivyo mnanunuliwa mkuje mharibie. Nimesikia kwanza anakutajia ati Jeremia. Na unasikiliza tu. Na Jeremia ni mchungaji. Wewe mzee unakubali kudanganywa. Ukapewa pesa ukuje udanganye rais. Na ndio kwa maana unasema ati turudi kwa nyumba tukaongelelea na hapo. Mimi sitaki mambo ya kuongelelea na hapo kwa giza. Nataka hapa.
Mary, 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 wacha Mary, wacha kupigia mzee mdomo.
Wewe sikujui. Wewe si baba yangu. Wewe si baba ya Mato.
Wacha kupigia wacha kupigia wacha kupigia mzee mdomo.
Kwa hivyo mahali Mato amekutoa akurudishe huko. Mimi nitaleta baba yake.
Mato. Kijana wangu.
Baba yake origi mwenye nilimuzaa mimi ndio nitamleta.
Mary, ulizaa paka wazazi wa Mato, eh? Ulizaa watoto wa, sasa unataka kuleta hapo mzazi mwenye wewe mwenyewe ulizaa ndiye akuja kuwe mzazi wa Mato, si ndio? Mimi sijui huyu Pastor Jeremiah anakupea nini? Kwani papa fololo ya Jeremiah inatoshana na ya punda? Ama shida ni nini, Mary? Mbona unafanyia bwana wako matendo kama haya, eh? Ni nini hiyo Jeremiah anakupatia yenye Mato hajakuwa akikupea? Yenye tu umemwangukia mpaka umeamua yani mpaka wakuchinje, lakini useme uongo juu kutetea Pastor Jeremiah. Ni nini hiyo? Nikiangalia hata Mato ni handsome, very handsome boy. Ukiangalia Jeremiah ni ajui anaenda, ajui anarudi. Ako tu hapo. Ile kitu tu imemponyesha ni kwamba ni yeye ni pastor na anakula kondoo wake. Eh? Zile sadaka zenye analetewa tu, na kama hangekuwa na hizo sadaka, hebu chukueni huyo pastor, muondoe ile sadaka yenye watu wanamletea hapo hivyo, angekuwa anafanana aje? Ndio mwenye Mary unakimbilia hivyo, eh? Yaani sina neno la kukuambia, wacha ninyamaze.
Nani?
Lakini mahali umenunuliwa, rudi huko.
Kaa kuniletea baba mwingine mgani?
Baba yako.
Baba
Babako mzazi.
Huyu si babake.
Huyu si babake. Hata ukiangalia huyu mwanaume, Huyu ni mweupe, macho ni hata huyu si mweupe. Kwa nini mnadanganya?
Baba Martin nani?
Kwa nini mnadanganya live?
Unamtolea baba. Unataka kulia kumtolea baba.
Mimi sikuzaa huu mzee. Mwenye ulinionyesha mwenye nilizaa, mulete hapa. Huyu si baba yako.
Mzee mshaionana na huyu?
Huyu nishaipeleka mali kwao.
Ashaikuja nyumbani kwako kukaa?
Hata si mwezi mmoja, zaidi ya miezi 6 amekaa nyumbani.
Na akasema hakujui.
Hata Nairobi wanakuja. Sasa ndio nimeshindwa, kwani kunaendaje?
Mary,
Mary, kunaendaje?
Mary ni ule mwongo tunasemanga a professional liar. Eh? Mwenye tu anaamua from the beginning aseme no, whether hapo mahali penye atashikwa, achinjwe, afanye nini, ni no. Ndio Mary. Si ati hizo vitu zenye mnasema Mary ajui. Lakini mimi ile kitu tu najiuliza kweli, Mary, hizi siku zote zenye hizi vitu, tangu hizi vitu zianze, vile unaendanga kulala wewe unajifikiria kweli, useme tu kweli, Mungu, what am I doing? And then the following day unaamuka unakuja bado unadanganya. Eh? Ati unaenda kanisa. Kanisa unaendanga kufanya nini Mary? Nyinyi ndio wale wamama wa kukuja hapo mbele ya kanisa kujipitisha pitisha ili mapastors ama mafadha wawaone. Si ati unaenda kanisa kwa sababu unaenda kuomba. God will punish you.
Kununuliwa ukuje udanganye life. Ati mimi
Ukatae wazazi wako, ukatae wazazi wako.
Sikubali wazazi si wangu. Huyu si mzazi wangu na si mzazi wako. Leta mzazi wako origi.
Wewe unajua babake?
Wewe unajua baba?
Namjua eh. Mato.
Wewe ni wazimu.
Tumekaa na wewe miaka 15.
Kuna ile kitu unakula.
Tuseme tu ukweli, miaka 15 kama umeoleka, hujawahi zaa mtoto, ndio Mungu amekubariki na mtoto wa 2 weeks. Eh? Yaani miaka 15 tu mnakuwa umekaa tu upati watoto, unaomba Mungu, Mungu akupee mtoto, hakuna. Lakini imefika time Mungu amesema okay, Mary, mtoto ndio huyo. Unaweza kuwa umeacha mtoto wako wa 2 weeks mwenye umeomba miaka 15, ufati hata ukajua ako wapi. Kwa hii ndoa ulikaa miaka 15 kama upati watoto, eh? Alafu unakuja hapa kutuambia kwamba umezaa tu. Ndio umezaa tu mtoto wa wiki 2 in 15 good years. Eh? Wacha kutuchezea bwana. Sisi kama watoto, usione tumekaa hapa hivi kukusikiza, kusikiza ujinga wako, unafikiria sasa umekuwa celebrity. Usitucheze, tutakutwanga. Hey.
Huyu si baba yako.
Tembea na wao Ile mwana wanakuambia
Waache kusema mambo unaekelea Jeremia mara rafiki. Sikai. Kwa nini uniletee huyu mwenye hata si baba yako?
Ushaimuona?
Sijaimuona mimi.
Unakataa wazazi wangu.
Venye nimekaa hapa chini nashangaa kusikia ati ni mzazi, ni baba ya Mato, sijui ametoka wapi. Wewe hebu niambie umenunuliwa wapi?
Msichana unanijua?
Mimi sikujui, niambie mahali umenunuliwa.
Kutoka kiatu mpaka nywele, umalaya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu. Ndio maana saa nyingine Mungu anashindwa kukupa mume wa kwako kwa sababu umedandia waume za watu. Hao wanakuchelewesha hayo magari ya mkaa. Yaani ni jitu limeshindwa kutunza mke wake, ndio litakutunza wewe. Ameshindwa kutunza mke aliyemzalia watoto. Hamjali. Halafu hey, ananipenda kweli kweli. Akisha kuchoka atakudamp. Halafu utarudi tena, mniombee na mkosi. Kwani kila mwanaume anayepata ananiacha? Ni waume zako kweli? Huna aibu mpaka kwenye ofisi ya mchungaji unasema waume naopata wananiacha? Walikuwa wa kwako, mwizi wewe. Yaani mwizi unaenda kushitaki polisi kwamba TV niliyoiba wameniibia. Hey!
Kanisa tunalipeleka wapi? Si usanii huu utaisha lini makanisani?
Ukweli wa nini?
Ati uko na mimba.
Mimba ya nani?
Ya Jeremia.
Kijana.
Kama ako na mimba, mimba ni ya bwanake.
Ya nani?
Ya wewe bwanake. Haiwezi kuwa ya mtu mwingine kama si.
Hata kuna kitu mna shida hapa mkigombana bure. Mimi sina mimba.
Uko na ukweli?
Mimi niko na mtoto wa 2 weeks.
Uko na ukweli? Mary, uko na ukweli una mimba?
Gojea wewe. Mimi niko na mtoto wa 2 weeks na mimi sina mimba.
Uko nayo?
Na mtoto wangu mimi niko na evidence, niko na mtoto. Mimi sina mimba.
Uko na mimba?
That evidence, Mary.
Mimba
Give us that evidence that you have that 2 weeks old baby. Mtu uko na mtoto wa miezi wiki 2. Mtoto mwenye umekaa kwa ndoa for 15 years. Na unakuja hapo unapata bwana yako amekaa hapo na hata umuulizi mtoto wangu ako wapi. Utakuwa mwanamke mwenye ako na akili. Vile nimekuona ukikaa hapo hivyo umuulizaka hata Mato, we ule mtoto wangu wa 2 weeks ako wapi? Eh? Mtoto mwenye umeomba Mungu for 15 good years. Wacha kuharibu jina la wanawake tafadhali. Mary, I'm telling you, your distractions are also coming and they will come like a thief in the night. They are on the way. Siku ile kitakuramba, nitachoma nyama, nitahakikisha nimeita all the viewers. Eh? Hata kama ni harufu watakuwa wanasikia. Hata kama ni kuona tu, tutachoma hiyo nyama na tutakula pamoja. We ngoja.
Nani?
Mtoto, lakini mtoto si yako. Nani akakataa una mtoto?
Nauliza aje?
Mimi niko najua uko na mtoto.
Tunabishana tukibishania nini?
Mimi najua uko na mtoto.
Oh, unajua niko na mtoto.
Eh, mwaka moja na nusu mwenye tuko naye na yeye.
Mimi niko na mtoto wa 2 weeks.
Ah, umetoa wapi? Si mwenye umebeba mwili kusema ukweli.
Na ndio kwa maana huyu mzee haezi jua. Si unasikia hata haezi jua mtoto wetu sababu gani?
Anaweza jua aje ulimuitia chai?
Haezi jua.
Mzee, kuna chai ulitiwa? Mtoto amezaliwa wewe.
Sijaitiwa chai lakini najua huu ni bibi yako.
Na kwani hao wengine wakubwa umemuitia chai?
Ona vile kanajifunga. Ati kwani hao wengine wakubwa umemuitia chai? Kumbe uko na watoto wengine wakubwa. Mary, eh? Ulimi imeteleza ikasema uongo. Yaani tu ile uongo tu yenye ukweli tu yenye umesema tu kidogo hivi. It meant everything. Kumbe unajua uko na watoto wengine wakubwa. Na hapa hivi ulikuwa unatuambia wewe huna mtoto mwingine au watoto wenye wamekuletea hapo si wako. Wewe unajua uko na mtoto wa 2 weeks na hujawahi pata mtoto mwingine. Sasa hao wenye unauliza kama waliitia mzee chai ni wagani? Eh? Huyu Mary anafaa apelekwe kwa askari achapwe kweli. Kwa kutupa watoto. Ngoja, nitaongea na askari mmoja mimi namjua.
Huyu nisaimuona kweli?
Unamuitia chai, unamuitia chai gani?
Huyu sijai muona.
Si ngoja uzae muitie chai.
Hata first born sijai muona. Second born sijai muona.
Ngoja uzae muitie chai.
Sasa unasema nini?
Ngoja uzae muitie chai.
Unasema na kwanza mtoto anakufanana wewe.
Eh?
Mtoto anakukaa wewe. Na ukileta shida tena nitatoa evidence ya kuonyesha mtoto anakukaa.
Mary, you are so aggressive. Hata sijui nini inakukasirisha kwa hii story. Badala wewe ndio ungekuwa chini juu zile vitu unadanganya hata zina kuchoma tu kwa roho. You are so aggressive. And now I come to understand why Mato alikuwa anakusindikisha mpaka anakuweka kwa mwanamume mwingine shwa. Uende ufanye vitu zako kwa sababu Mato anaogopa. You are so aggressive. Hiyo nyumba kile kenye Mato alikuwa anapitia ndio ifike hapo. Usione Mato alikuwa anabaki na watoto kwa uzuri. Mary ndiye ana rule hiyo nyumba. Ebu muone vile anavuruta Mato. Mwanamume mgani mwanamke atakuvuruta vile Mary amevuruta Mato hivyo, na kuambia nitakuweka kofi mpaka uone mulimuli.
Wewe Mary ungekuja tu uoleke Uluyani kweli, eh? Alafu ufanye hii ujinga huko unafanya saa hii. Ile kofi ungeekelewa, ungepanda gari ya kukuja Ukikuyuni usiku huu, nakwambia usicheze na Waluhya. I think hawa watu kama hawa aggressive wakuwe wanakuja Uluyani kutafuta mabwana. Ndiposa sasa wakichange, I think Kenya yote itakuwa imechange, kwa sababu Mary unaleta ujinga. Mary, sisi ndio tutaamua tukuchapie sasa, tukue Mato, tusaidie Mato hata na sisi.
We, Jeremia, Jeremia, kuna kitu nakuuliza.
Unasema babangu si babangu ni nani?
Eh.
Uliza mchungaji.
Wewe si unajua mimi sina wazazi, si ndio?
Unauliza mzee
Huyu mzee ametoka wapi? Mato anasema ati ni baba yake.
Kwani wewe unajua ati si babangu?
Na mimi sijaipelekwa kwa kina huyu mzee.
Babangu ni nani?
Mwenye nilipelekwa kwake si huyu.
Wewe unajua Mato unamjua?
Mato namjua.
Ukubali utalea. Tu wale watoto niko na wao. Eh? Hao watoto nitakupatia Jeremia, na uhakika nitakupatia.
Mato, your kids are so innocent. Don't do that to them. They don't deserve it. Ile kitu ungefanya ni kwenda tu upime. Ufanye DNA ujue kweli hao watoto ni wangu ama si wangu. Kama si wako, basi upelekee pastor alee. Na kama ni watoto wako, they are very very innocent. Kaa na watoto wako. Hata kama Mungu atakubariki na bibi mwingine, uhakikishe unaambia huyo bibi ya kwamba hawa watoto usiwaguze. Eh? Tukae tulee watoto wetu, na mkitaka kuongeza wengine muongeze pia, lakini usitupe watoto wako. Kama ni wako usitupe, usipeane huyu mjinga huyu. Oh, unaona huyu pastor ni mtu wa kulea watoto. Vile tu anakaa kama amekaa na wake. Sasa wako ndiye atalea. Kama ni wako Mato, usifanye hivyo. Abego.
Kwambia Jeremia ile kitu utafanya utaona kivumbi.
Kama bibi yako ni mjamzito.
Utaona moto, hiyo nayo utapata, utaona moto.
Bibi yako akishika mimba yako unasema ni ya pastor.
Si unajua mahali nimemwekea, mimi sijui.
Nimemwekea wapi? Pengine kama si kanisani.
Wewe si ndio unajua? Mimi watoto niko na watoto na watoto nalea bado.
Kanisani.
Mimi naendelea kulea watoto.
Muulize.
Hata watoto hizo.
Eh, nyamaza, wacha kushinda ukiingililia pasta.
Tutafanya hivi, hatutapigana sana. Mi naomba mzee hapa, hatutaongea sana, hatutapigana. Tunaweza pata daktari apime hiyo kitu.
Niletee vitu zangu tafadhali za kazi.
Nakwambia hiyo ndio kitu. Hiyo ndio ushuhuda.
Hiyo ndio sasa itakufanya nini?
Acha ipimwe. Hata ikipimwa bibi akiwa na mimba si ni yako.
Ya nani? Ya nani?
Yako si ni wewe bwanake.
Ya nani?
Si ni wewe bwanake.
I feel like the test of that pregnancy is not going to change anything. Because Mary si mtu wa kukubali ukweli hata kidogo. Hata kama iko, si atasema tu ni wewe, nilikuwa nalala na wewe na huyu mtoto bado ni wako. Lakini ile kitu Mary ujue ni kwamba mama mwenye amezaa wiki 2, sidhani kama anaweza pata mimba hivyo haraka. Atakuwaje na mimba ya 2 weeks? Utakuwaje na mimba ya 2 weeks na uko na mtoto wa 2 weeks? Kwani ile siku ulikuwa unazaa ukiwa hospitali, Mato alikuwa analala na wewe? The same same day. Ama hii tuongee aje? Na mimi sioni, kunaweza kuwa hata hakuna mimba hapo hivyo. Kunaweza kuwa Mary si unamjua tu, eh? Alikuwa anataka kukulia pesa ya kanisa. Aambie Mato, Mato unajua mimi niko na mimba ya 2 weeks. Mato aseme, hey, wewe unajua familia yangu ikisikia hii maneno, eh? Wewe huyu mtoto ni lazima utoe. Aambie Mato leta pesa. Mato atoe pesa ya kutoa mimba na mimba hakuna. Si hivyo ndio wasichana hucheza siku hizi? Mi najua hiyo ndio ilikuwa story ya Mary. Sidhani kama kuna mtoto mwenye ako kwa hiyo tumbo, lakini hata kama ako, it's not going to change anything. Mary will still deny and say mtoto ni wa nani? Ni wa Mato. Eh? So ile kitu tu yenye mi naona ni kuchukua Mary na hao watoto kwenda kufanya DNA, akipimwa watoto ni wake wapatikane, apate kichapo. Serikali imchukulie hatua, ndio hatarudia tena. Na wale wako nje pia wanafikiria they are going to do that, pia wataogopa.
Hapo tu ndo
Ah, wewe nyamaza wewe, tulikuwa tunalala pamoja.
Ikipatikana wewe na Jeremia na watoto ukubali uende kwa Jeremia. Mimi kwangu sikutaki mimi.
Oh, juu watoto ni wa Jeremia.
Siwezi kubali, nitakubali aje?
Watoto ni wa Jeremia.
Nitakubali aje? Wacha ipatikane ni yake. Hata wengine ulipata kwake.
Watoto ni wa Jeremia.
Hata wengine ulipata kwake ama ulete mwenye mlizana naye, hata mimi nitaruka.
Kunayo DNA tutaifanya.
It's okay.
Mimi nitalipia hiyo gharama yote, nitasimamia.
Nitakataa mimi.
Gharama ya watoto wote Mary utalipia. Utakuwa unalipia gharama ya watoto wa gani wenye hauna? Eh? Si ungesema hiyo gharama ya huyo mtoto wa 2 weeks mimi nitalipia. Sasa saa hii unakubali utaenda Mary, Mary, you're so stupid. Yaani ujinga yako hata inajaa gorogoro hata na kumwagika chini. Utalipa hiyo gharama ya hao watoto wote wafanyiwe DNA. Watoto wa gani? Wale umekataa? Eh? Mimi nakwambia ile kitu inaitwa uongo haiendangi mbali. Mtu ukisimama na ukweli, you will say the truth until your last breath. Lakini ukisimama na uongo, inafikaka time unajichanganya mpaka watu wanakuona mjinga.
Nitakataa.
Nitasimamia.
Utasimamia nini? Una kitu?
Nitasimamia hiyo DNA.
Hauna.
Si ati kusema sina, hata ukiangalia simu yenye niko nayo huwezi pata.
Una nini?
Mimi si mtu rejareja.
Si ni vitu zangu, si ni mali ya Jeremia.
Hata kushinda mara
Hii ni mali ya Jeremia hii. Hii ni mali ya Jeremia. Jeremia ndio unaniharibia kwangu.
mara ni vitu yako.
Na sadaka.
Nimesema hivi.
Eh?
Jeremia amesema hiyo ati ni fungu la 10.
Magi
Ya nani?
Ati hiyo ni kazi ya fungu la 10.
Hakuna kitu kama
Ati fungo la 10. Hata Western unakuanga na maneno. Jeremia anasema fungo la 10. Kwani nani alikuwa anatoa fungo la 10 kwa hawa? Eh? Yaani fungo la 10 lilikuwa linatoana, eh? Nipe nikupe. Mary anatoa mama Fololo, naye mchungaji anatoa pesa ya kanisa kununua hizo vitu. Hapo sawa, ni sawa tu. Hapo tumeelewa.
Ah, wewe na wewe Mato wewe.
We Mato, ukishindwa
Kwani umetoa nini wewe?
Msianze kupigana. Msianze hasira juu kweli inaenda kujulikana.
Sasa umeanza kurukaruka kurukaruka ati unaniletea huyu mtu unasema ni baba yako wewe.
Mato, kaa chini. Kijana wangu kaeni chini.
Hey!
Mimi utanipigia mdomo hata wewe.
Utafanya aje?
Utanipigia mdomo.
Mimi nasema hivi Mato, tukimalizana na baba wa daktari ni mimi na mhubiri
Utanifanya aje?
Jeremia leo uko na furaha.
aniambia anaharibu boma yangu kwa nini?
nani?
Leo uko na furaha Jeremia, leo uko na bahati kidogo.
Hapana, huwezi kwa sababu
Mtoto wangu unasema si mtoto wangu.
Lakini siwezi itikia stage. Wewe siwezi itikia uguza mchungaji.
mbona Mary akutai ati wewe ni mtoto
Hapana,
Wewe
wako?
mchungaji asiguzwe.
mtoto.
Hapo.
Hapana, wewe, hapana hiyo.
Jeremia umezoea wapi?
Wewe ameniambia.
Umezoea. Unapiga babako nikiona.
Hawezi niambia jina wewe.
Unataka kupiga mtoto wangu wewe?
Jeremia unapiga babako nikiona. Jeremia wewe.
Wewe.
Jeremia nikiona unapiga babako.
Huyu mzee ametoka wapi?
Unapiga babako.
Wewe na wewe Mato acha kupiga mchungaji wewe.
Huyu si babako, huyu ni mzee. Umetoa wapi mzee?
Mimi si babake ni nani?
Baba nani?
Mimi si babake ni nani?
Baba nani?
Wacheni vita basi.
Wewe.
Wacheni mambo iongelelewe vizuri.
Wachana.
Kwanza wewe si ndio unafanya kupigana huku?
Hawezi.
Jeremia, tafadhali acha kuleta vita.
Wewe mtoto.
Eh.
Wewe msichana, wewe ndio unafanya kupigana huku?
Ah, wewe niachilie.
Mimi siwezi tuma mpigane.
Ngoja.
Eh?
Mimi naongea ile ukweli. Wewe si baba yangu.
Wewe toka hapa na kiatu.
Kwanza.
Wewe mtoto.
Tulia kwanza.
Wewe si baba yangu.
Huyu analeta mzee hapa wa
Mimi sikujui.
Jeremia buketi.
nani?
Tupigane.
Jeremia buketi hapa.
Sikujui.
Ngoja.
Ah, Jeremia keti hapo. Hebu keti hapa.
Nakuja kupiga babako Jeremia.
Kupigia hamufai kupigia pasta kelele.
Unaambia unakosea baba. Unakosea mzee heshima.
Mimi nilikuwa napigia babako makelele mimi.
Hamufai. Hamufai.
Wewe mwenzetu tumekutana na Yesu yupi? Hatuoni mabadiliko, mambo yote yako pale pale.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Bado ni tapeli, bado ni mzinzi kwa kwenda mbele, bado ni mwasherati kwa kwenda mbele, bado na vimada havihesabiki. Unakuja kanisani unalembwa na macho ha, wakati vimada havihesabiki, una vitu vya ajabu ajabu.
Le monde part en couille.
Wengine wanaimba na kwenye kwaya wako wawili wawili,
Kunradhi.
alafu unalembwa macho kama degedege, kama unakufa kesho. Kumbe ni zinzi mkubwa, mwasherati mkubwa, watu wanakuona wa maana. Wewe ndio tunauliza, Yesu uliye naye ndiye au tumtarajie mwingine?
Pigia wazazi
Mnafaa kuogopa mafuta.
Nakuuliza. Wewe ni mhubiri wa
Heshimuni mafuta.
mafuta ya kupika.
mafuta gani huyu?
Nani nyinyi? Kwani nyinyi mnakaa aje?
Huyu Boma za watu wanaingia boma yangu.
Anaharibu Anaharibu boma gani?
Boma yako imeharibiwa na nini?
Wewe.
Boma wewe.
Boma yako imeharibiwa na nini?
Wewe uko na boma?
Hii kiraba hii tutatoa hii.
Boma yako imeharibiwa na nani?
Uko na boma wewe?
Hii kiraba hii. Wewe kijana kaa chini wacha na mimi.
Boma yako imeharibiwa na nani?
Unakuja kuharibu boma yangu wewe.
Boma yako imeharibiwa na nani? Boma yako imeharibiwa na nani?
Wewe. Wewe.
Mzae achana.
Boma yako imeharibiwa na nani?
Boma yangu.
Mzae.
Wewe hata ukichunguza huna boma.
Hata penye anakaa hana boma.
Wewe huna boma.
Wachana.
Huna boma wewe.
Wewe kijana wewe.
Achana mzae.
Huna boma.
Wewe mhubiri wewe.
Huyu ni mimi tatandika, si wewe mzae.
Jeremia, acha kuharibu mambo zaidi.
Sasa nauliza, ukiona ule mzee unaona kama ako na boma kweli?
Hana boma.
Huyu hana boma, hata penye anakaa.
Umelipwa.
Amelipwa na mama.
Umelipwa.
Kwa hivyo mnashikana na huyu mzae, achana na yeye, niachie huyu.
Ngoja, ume
Kwa sasa nataka kufanya nini tena?
Ah, wewe Matuna wewe.
Jeremia, takubali usimtandike, usimtandike.
Unaniongelesha hivyo Jeremia?
Jeremia, acha kuharibu mambo. Jeremia, acha kuharibu mambo.
Jeremia.
Jeremia, tafadhali acha kuharibu mambo.
Jeremia.
Stano hata na wewe unakuwaga na maneno. Yesu, unaona tu wanavunja mguu ya pasta. Na unasimama unaangalia mguu alafu unasema hii hii hii. Unataka waendelee kuvunja mguu ya pasta, eh? Si hata unashika huyu nani, eh? Matoa asivunje mguu, unashika.
Mato, kaa chini. Wacha maneno mingi, wachana na Jeremia, kaa chini Mato. Wachana na sasa, wachana na yeye.
Achana mimi.
Hii wazimu yako ya kukunywa pombe ndio unatuletea hapa wewe.
Hey.
Ulikuwa umevuta bangi wewe.
Tena mkana kana Jeremia na huko. Achana mimi.
Nauliza hiyo bangi umevuta
Acha kuwa na mimba yake achukue watoto uende ule. Acha ipatikane.
Maitu.
Kwanza usiniite hiyo jina wewe.
Unataka kunionyesha aje Maito?
Hiyo jina usiniite wewe. Umekombolewa wapi wewe?
Kaa venye nimesema tu, alafu tuende pale mbele. Huyu mhubiri huyu.
Mhubiri, please.
Wewe utafungwa.
Huyu mhubiri huyu.
Jeremia.
Nitaachana naye kwa jela.
Utapata kivumbu wewe.
Mzae, uko na mpango gani na mhubiri, eh? Pasta achana na yeye, wapatie time, eh? Wacha waende waoane tuone kama wataishi. Si hivyo ndio walikuwa wamesema, eh? Ya kwamba wanataka they can't wait to be together, hmm? Just the two of them. Wacha waende wakae pamoja tuone kama wataoana. Usimfanyia kitu kibaya. Mi naona uko na mpango ya kumpata hapo hivyo mbele. Umpe kichapo cha umbwa. Usifanye hivyo baba, usijiingize kwa hiyo maneno. Wacha hata Mato afadhali afanye hivyo, it will make sense. Hmm? Hiyo mpango uko nayo, usiingie kwa hiyo kikundi tafadhali.
Uko na nguvu ya kumfunga? Jameni. Mato, unamfunga?
Acha kuniangalia.
Yaani unafunga pasta.
Umelipa mzee kuja danganya hapa.
Unafunga pasta.
Hebu keti chini kidogo. Keti.
Hiyo ni ya
Usiongee hapa tena.
Wewe mzee
Umeharibu boma yangu wewe.
Niambia hii tupa.
Mtoto wangu unamuuliza nini?
Nauliza mtoto wako nini?
Hii hata kama ni serikali hii.
Jameni Mary, tabia gani, eh? Ushetani gani ulikuingia mpaka unatwanga teke kofia ya father in law? Hata kama ndiyo kujitetea, hii tabia imepita kiasi. Hmm? You may think it's funny but it's not. Utashikaje kofia ya father in law kukanyaga na mguu yako? Wewe Mary, wewe. Wewe Mary, wewe. How many times did I call you Mary? Hii. Hii ndio tabia mama yako tu kweli, na mama yako alikufa. Nani alikuwa anakuonyesha hizi tabia? Eh? Mimi hapa sina usemi. Eh? Sina usemi kabisa. Tabia yako Mary, mi sijaiona mahali. Mama mkubwa kama wewe, eh? Una behave kama kamtoto, kama rutoto rwenye runa act kwa shule, kwa primary. Hata una aibu. Look at her.
Ni malaya mpaka shetani mwenyewe anasema, "Huh, pamoja na ushetani wangu huyu kijana ameni overtake." Yaani.
Huyu ndo alistahili kuitwa shetani kuliko shetani mwenyewe. Yaani kuna watu wana qualification za ushetani kuliko shetani mwenyewe.